6 mstari wa 11 inasema hao watoto wa Kora hawakufa.
And that's why in chapter 26, we find that the children of Korah did not die.
Tunajifunza nini?
So what are we learning here?
Wale watoto wa Kora waliposikia anachokifanya baba yao,
That these children, the children of Korah, when they heard what their father is doing,
wakaamua kukata mawasiliano.
they decided to cut the ties.
Wakasema sisi hatutaki kuwa sehemu
They said, we are not going to be part and parcel of what you are doing
ya kile unachokifanya kitakachosababisha hii laana ituingie sisi.
that will cause this curse to come upon us.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Hallelujah.
Kama unanielewa punga mkono.
If you understand what I'm saying, just wave to the Lord.
Lakini wale wawili Dathan na Abiram,
But Dathan and Abiram,
wake zao na watoto, they didn't question.
their wives and children joined them, and they perished.
Na matokeo yake wote wakamezwa, wote wakaungua.
As a result, they all perished. They all were swallowed up.
Lakini watoto wa Kora,
But the children of Korah,
wanatheolojia wengi wanaamini kwamba walikataa kuendana na huo uasi.
many theologians believe that the children of Korah decided they were going to cut their ties with their father.
Wasema hapana, ni afadhali tukosane na familia lakini tumsikilize Mungu.
And they said, no, we would rather cut the ties with our father, but we listen to God.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Are we together?
Kwamba ni afadhali nikosane na wanadamu kuliko kukosana na Mungu.
I would rather cut ties with men than cut tie with God.
Kwa hivyo vijana wake wakasema hapana, mzee wewe huo msimamo hatutaki.
And so they said, Father, we are not going to join you in this.
Haleluya.
Are we together?
Haijalishi kwenye familia yenu kuna kitu cha namna gani.
So it doesn't matter what is in there in your family.
Wewe uliye ndani ya Yesu Kristo unaweza ukasimama na ukasema hii haiji kwangu.
You who is in Christ Jesus, you can decide to stand and say, this is not part of me.
Kwamba hii sio ya kwangu.
This is not for me.
Hata kama mzee Mungu.
If it is not the view of the Lord.
Kama uko na mimi sema amen.
Amen.
Watoto wa Kora,
And so the children of Korah, mstari wa 11, Biblia inasema
verse 11, okay? The Bible says, but the children of Korah, verse 11,
kwamba wana wa Kora, mstari wa 11,
didn't die.
hawakufa.
Why?
Kwa nini?
Of course, it's because of God's mercy and grace.
Tunajua ni kwa sababu ya neema na rehema za Mungu,
But because they chose to cut ties,
lakini pia kwa sababu walikata zile
mahusiano, with their father, who was trying to stand against God's.
mahusiano na baba yao ambaye alikuwa anasimama kinyume na mtumishi wa Mungu.
Now, let's keep on reading. What happened then?
Hebu tuendelee kusoma ni nini kilifanyika.
7 generations later,
Vizazi 7 baadaye,
the family of Korah, that was a cursed family.
familia ya mtu huyu ambaye ilikuwa ilaaniwe, lakini
But because his children separated themselves from their father's decision
kwa sababu watoto wake walijitenga na baba yao na uasi wa baba yao,
and they decided to stand with God,
wakaamua kusimama na Mungu,
God started to bless that family.
Mungu akaanza kuibariki familia hii.
Hallelujah.
Amen.
Do you know?
Unajua,
Let me ask you this question.
hebu niwaulize,
Pastors don't answer, okay?
wachungaji msijibu.
Who, apart from Moses,
Kando ya Musa,
who is like second?
ni nabii gani mkubwa zaidi ambaye ni ukubwa karibu wa Musa?
Nathaniel, okay.
Nathanael,
Elisha.
Elisha.
Okay. Ni nabii gani? Mfalme wa pili.
Who anointed the father Samueli?
Okay. It depends who was your English teacher. Samuel, Samueli, Samuel.
Kwa ni moja katika viongozi wakubwa katika historia ya Israeli.
He came 7 generations later.
Alikuja vizazi 7 baadaye.
And Samuel
Amen.
anatoka kwenye ukoo wa Korah.
Samuel comes from the lineage of Korah.
A person who was cursed.
Mtu ambaye alilaaniwa.
Someone who was swallowed by the ground. He was swallowed by the ground.
Mtu ambaye alimezwa na ardhi na ile laana yake.
But because he's God will not just curse everybody in the family. No.
Mungu hawezi tu akalaani kila mmoja kwa familia, hapana.
Those who are in Christ Jesus,
Wale walio katika Yesu Kristo.
you are separated from any.
Amina.
The choice is yours.
Kanisa likachanganya.
The choice is yours.
Uchaguzi ni wako.
You want to stand with God or you want to stand with people?
Je, utasimama na Mungu
So we see Samuel,
Kwa hiyo tunamwona Samueli, nabii Samueli,
Prophet Samuel, 7 generations later,
vizazi 7 baadaye
he is a descendant from the family of Korah.
anatoka katika hicho kizazi, ukoo wa Kora.
You can read this from First Chronicles chapter 6,
Unaweza ukasoma Nyakati wa Kwanza sura ya 6
from verse 33 to 37.
33 hadi 37.
Let's read it together very quickly.
Hebu tuisome kwa pamoja kwa haraka.
How to break this family things, you know?
Jinsi ya kuvunja laana hizi.
Hallelujah.
Amen.
Can we read that one?
Hebu tusome kwa pamoja.
6 verse 31, 38.
Sura ya 6 31 hadi 38.
Soma kwa nguvu mpaka usisimke, okay?
Read loudly.
Everybody read with me. Na hao watu wote aliowaweka Daudi kwenye kazi ya kuimba katika nyumba ya Bwana, sanduku lile lilipopata mahali pa kukaa. 32.
Kazi yao ya
Nao wakafanya kazi yao ya kuimba mbele ya maskani ya hema ya kukutania, hata Sulemani alipokuwa amejenga ile nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, nao wakatoa huduma yao kwa kufuata zamu zao. 33. Na hao ndio waliohudumu pamoja na wana wao. Katika wana wa Wakohathi, hawa ndio watu wa ukoo wa Kora. Boom, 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 boom.
This is that family, Kohath.
Tuko pamoja?
Are we together?
Keep on reading. Heman mwimbaji, mwana wa Yoeli, mwana wa Samueli. So now listen here.
Listen.
So among the singers, the worship leaders
Miongoni mwa wale waimbaji, watu wa kuongoza ibada ya kuabudu katika hekalo,
in the temple, the people who were selected by King David,
watu waliochaguliwa na Mfalme Daudi,
7 generations later,
vizazi 7 baadaye, miongoni mwao Ni Hemani.
among those is Heman. Heman is a grandchild to Samuel.
Hemani Ni kichukuu cha Samueli.
Heman is the son of Joel.
Yeye ni mwana wa Yoeli.
Joel is the son of Samuel.
Na Yoeli ni mwana wa Samueli.
Keep on reading. 33.
Tuendelee kusoma.
34, 34. Let's read it. 34. Somebody there is sleeping over there. Okay, mwana wa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu. Keep on reading. 35. Mwana wa Sufu, mwana wa Elkana, mwana wa Mahati, mwana wa Elkana, mwana wa Shauli, mwana wa Uzia, mwana wa Urueli. Keep on reading. Mwana wa Tahathi, mwana wa Asiri, mwana wa Abiasafu, mwana wa Kora. Huyu ndio Kora aliyochomwa.
This is the same Korah that was burned.
Okay? Mwana wa Ishari, mwana wa Kohathi, mwana wa Lawi, mwana wa Israeli.
Amen.
Tunaelewana watu wa Mungu, eh? Kwa hivyo Nabii Samueli
So the prophet Samuel
anatoka kwenye huu ukoo wa Kora.
comes from this lineage of Korah.
Kora aliyelaaniwa na kumezwa na
Korah that was cursed and swallowed by the earth.
lakini watoto waliojitenga na mitazamo yake
But the children that separated themselves from his
wakaendelea kuwa baraka.
continued to be a blessing.
Mungu akusababishe uendelee kuwa baraka.
May God cause you to be a blessing.
Katikati ya laana wewe ni baraka.
In the midst of curses, may you be a blessing.
Mwambie jirani yako wewe ni mbarikiwa.
You are blessed. Amen.
Amen.
Hallelujah.
So from the family of Korah,
Kutoka katika familia ya Kora
we see a greatest prophet
tunaona nabii mkubwa
who anointed the first and the second king of Israel.
ambaye aliwapaka mafuta mfalme wa kwanza na mfalme wa pili katika Israeli.
But from the same family of Korah, the rebellious person,
Na kutoka katika familia huyu ya Kora muasi,
because of God's grace and mercy,
kwa sababu ya neema na rehema za Mungu,
greatest worship leaders
wana sifa na kuabudu wakubwa katika Israeli na waimbaji wakubwa wakatoka katika familia hii.
and musicians came from that family. Hallelujah.
Amen.
Don't let the devil lie to you that your family, your entire family is cursed. No.
Usimwache shetani akudanganye kwamba familia yenu yote imelaaniwa.
You are blessed.
Wewe umebarikiwa.
And you can cause blessings in that family.
Na unaweza ukasababisha baraka katika familia hiyo.
You can become a reason for blessings in that family.
Unaweza ukawa sababu ya kuleta baraka katika hiyo familia.
But you have to stand in your position.
Lakini lazima usimame katika sehemu yako.
Mwambie jirani yako, simama kwenye nafasi yako.
Simama katika nafasi yako.
In the name of Jesus.
Amen.
Usipo.